Ni watu wangu, mko aje? Hapo mko poa, mmeamka poa kama mimi. Mkiniona hapa jua nimeleta udaku. Nimeleta udaku. Na udaku yangu ikwangi ya uongo. Nawaekeanga mpaka evidence zote. Ngoja kidogo. Huyu jamaa anaitwa kiongozi jamani. Si mtamuchokesa. Mara mumuitie maiti, mumuitie wagonjwa, mumuitie wenye wametupwa, mumuitie wenye sijui wamefanya, mara mutuite tumutangaze amekula pesa za matanga, mara muende mutuite ndio huyo wako na mpango ya kupigana. Si mtachokesa huyu jamaa jamani. Sasa leo hii mimi nakapita pita pita zangu hivi napita pita na mkuta ndio huyu. Ameitwa kwa nyumba nyingine. Kuna watoto watatu. Sijui miaka 9, sijui 5, sijui mwaka moja na nusu. Sasa msichana analia, anataka asaidiwe. Jamani, hii inaitwa Wakenya Halisi Foundation. Sitachanga ichoke. Sitachanga ichoke. Sitachanga ichoke. Sasa tukuchangia wagonjwa, ni kuchangia maiti, ni kuchangia watu wako na certificate zao za utamu. Unajua certificate ya utamu ni mtoto. Definitely certificate ya utamu ni mtoto. Mtu ako mpaka na certificate 3. Mtoto miaka 9. Kwa hiyo mtu alianza kusikia utamu kitambo. Miaka ingine 5. Mwaka na nusu. Kusikiza sikiza ka story ati bwanake alishikwa na mapolisi. It means bwanake alikuwa kemboi na yeye ni kemboi. Wewe wakati mnaanza kusaa nyinyi wote ni makemboi, mnaanza kusaa taratatatata, mnafikiria nini? Musae 1, sisi ni makemboi. Mwingia tena musae 2, nyinyi ni makemboi. Mwingia tena musae 3, akili yenu ilikuwa wapi? Akili yenu ilikuwa wapi mnakuja kuchokesa watu akili hapa? Akili yenu ilikuwa wapi? Mimi kuna mali hata nikichapa viboko siwezi changa. Si uongo. Kuna mali hata nikichapa viboko siwezi changa. Na kama wewe ni shagara, wewe ni kemboi, na umepatana na hii video, na umewahi hostiwa na mtu ako na bwana, kuja hapo kwa comment section. These people wenye wako na mabwana akikuhost, ama mkutane na yeye hata kwa group, hata kama yeye si darara hahost, mpatane tu na yeye time mnapiga story vile mnahostiwa, vile anajipiga kifua, mimi ni mtu niko kwangu sisumbuani na mtu. Yaani anaweza wapea tamaa nyinyi wote, kila mtu atafute mwanaume hata kama ni mrefi amweke. Anaweza wapea tamaa. Akianza uzuri wa kuolewa, mimi hata shughuliki na hivi vitu mnashughulika nayo. Sijui kutumiwa pesa, sijui rent ya simu. Mimi hata niko sawa. Mimi hatusumbuani na kulipa rent. Mimi niko kwa nyumba yangu, ning'ang'ane vile nitapata rent, nilipe. Yaani atawaonyesha mazuri. Kuja sasa hostiwa na yeye. Kuja sasa hostiwa na yeye. Ana story ingine zaidi ya bwanangu, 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 bwanangu kasema, bwanangu kaleta, bwanangu kahenda, bwanangu kasimama, bwanangu kakaa, bwanangu kakwenda, bwanangu kahoka, bwanangu kakura. Ana story ingine zaidi ya bwanangu. Anaweza kufanya wewe mwenye ulikuja kutafuta pesa ujikute umeingia kwa story ya bwanangu, bwanangu, bwanangu. Guys, wakati mnainuka mnaenda nyinyi wenyewe mpaka mnaolewa. Wachana na sisi tung'ang'ane na manyege zetu. Wachana na sisi tung'ang'ane na manyege zetu. Mumechokesa huyu kiongozi. Yes. Huyo kiongozi hata kazi zake zenyewe usifanye saa ngapi? Usifanye saa ngapi? Huyu kiongozi hata kazi zake zenyewe usifanye saa ngapi? Na wauliza usifanye saa ngapi? Kila saa mmemuita hapa. Na si vitu za muhimu mnamuitianga. Yaani wewe wakati mlizaa mtoto wa kwanza, amjamfanyia papers za kwenda nyumbani. Mkaingia tena kwa kitanda, mkampea allowance ya miaka ngapi? 4. Mkampea allowance tena, mkaingia tena mkaleta mwingine. Mimi hapo si yuko kwa kuchanga.
Sawa sawa, Wakenya halisi mazee, ni kiongozi na niko hapa leo na Faith. Faith anaomba msaada yenu, wacha ajielezee, alafu tuone vile tutamsaidia. Faith, jieleze.
Kwa majina mimi naitwa Faith. Nilikuwa nataka msaada kutoka kwenu nyinyi wa Kenya. Kama nilikuwa sina pahali pa kukaa, kusema la kweli, niko kwenye street. Hata hiyo pesa ya pia ya chakula ni tabu, mimi na watoto watatu. Sasa ningependa tu msaada wenu wa Kenya, kama mnaweza kunisaidia, mtu ukitokea akanisaidia na pahali pa kukaa, Mimi na watoto, at least nikaenda job, hata kama ni mtu tu atanishikia watoto niende job, pia nitashukuru. Ni hiyo tu.
Yeah. So Faith ako na nguvu ya kufanya kazi na ako na watoto watatu. Mzee alishikwa, so amekuwa anaishi kwa street. So kuna Mkenya alimsaidia kutoka kwa street, amekaa naye mwezi moja, lakini naye ni ako na nyumba ndogo, naona pia ako kazi, so amesema amefika mwisho na kumsaidia, so ndiye ameniita na so Faith anaomba kama tunaweza pata mtu ambaye atakubali kukaa na yeye na watoto watatu na aende kazi. Yeah, akienda kazi after 6 months, 7 months, akipata mshahara atarecover na ataendelea, atachukua nyumba afu aanze kukula watoto wake sasa vizuri. Yeah. Asanteni sana mazee. So kama kuna mtu pale nje na ako tayari kusaidia Faith, ingia inbox. Asanteni. Sawa sawa, Wakenya halisi mazee, ni kiongozi na niko hapa leo na Faith. Faith anaomba msaada yenu. Wacha ajielezee alafu tuone vile tutamsaidia. Faith, jieleze.
Kwa majina mimi naitwa Faith. Nilikuwa nataka msaada kutoka kwenu nyinyi wa Kenya. Kama nilikuwa sina pahali pa kukaa, kusema la ukweli, niko kwenye street. Hata hiyo pesa ya pia chakula ni tabu, mimi na watoto watatu. Sasa ningependa tu msaada wenu wa Kenya, kama mnaweza kunisaidia, mtu ukitokea akanisaidia na pahali pa kukaa mimi na watoto, at least nikaenda job, hata kama ni mtu tu atanishikia watoto niende job, pia nitashukuru. Ni hiyo tu.
Yeah. So Faith ako na nguvu ya kufanya kazi na ako na watoto watatu. Mzee alishikwa, so amekuwa anaishi kwa street. So kuna Mkenya alimsaidia kutoka kwa street, amekaa naye mwezi moja, lakini naye ni ako na nyumba ndogo, naona pia ako kazi, so amesema amefika mwisho na kumsaidia, so ndiye ameniita na so Faith anaomba kama tunaweza pata mtu ambaye atakubali kukaa na yeye na watoto watatu na aende kazi. Yeah, akienda kazi after 6 months, 7 months, akipata mshahara atarecover na ataendelea, atachukua nyumba afu aanze kukula watoto wake sasa vizuri. Yeah. Asanteni sana mazee. So kama kuna mtu pale nje na ako tayari kusaidia Faith, ingia inbox. Asanteni.